Kituo cha Rasilimali za Kijenetiki ya Mifugo cha Kenya, KAGRC, kimeanzisha mbinu ya kisasa ya kuwapa mbuzi ujauzito maarufu kama Artificial Insemination, lengo kuu likiwa kuboresha uzalishaji wa maziwa na nyama ya mbuzi nchini. Akizungumza wakati wa hafla ya utoaji elimu kwa wafugaji wa mbuzi katika kituo cha Kutus Ahiti Domba, mkurugenzi mkuu wa KAGRC Benedict Misoi alisisitiza umuhimu wa mbinu hiyo katika ufugaji wa mbuzi, akiitaja kuwa ya mabadiliko ambayo itawasaidia wakulima kupata mazao zaidi. Katika juhudi za kuongeza uzalishaji na kuboresha usalama wa chakula nchini, kituo cha rasilimali za kijenetiki ya mifugo cha Kenya KAGRC kimeanzisha mbinu ya kisasa ya kuwapa mbuzi ujauzito maarufu kama Artificial Insemination, likilenga kuzalisha mbegu zaidi ya 100,000.
Our yearly target for the semen, goat semen, is 100,000 annually, and as I said, we are yet to commission the center, but we have achieved. So far, we have done over 69,000 doses since the inception of this center, and we have been able to distribute over 20,000 straws of semen to our farmers.
Akizungumza wakati wa hafla ya utoaji elimu kwa wafugaji wa mbuzi katika kituo cha Kutus Ahiti Domba, mkurugenzi mkuu wa KAGRC Benedict Misoi alisisitiza umuhimu wa mbinu hiyo katika ufugaji wa mbuzi, akiitaja kuwa ya mabadiliko ambayo itawasaidia wakulima kupata mazao zaidi.
AI is key in production or increasing productivity, and I would urge all our farmers to adopt AI, artificial insemination. AI in goats is a new technology that we are trying to sell to farmers. Reason is to increase productivity. Here we are doing selective breeding by producing the best semen. We have a number of breeds in our station.
Zamani tulikuwa tunatafuta hizo dume na inakosa, alafu na pengine unapata dume zingine zimegonjeka. Ile mtoto anaweza patikana kwa hiyo nini, anakuwa mgonjwa hata yeye.
Hafla hiyo iliyowaleta pamoja wakulima wengi ilitoa jukwaa la mwingiliano, kubadilishana maarifa na maandalizi kwa ajili ya kuzinduliwa rasmi kwa kituo kipya cha kulinda mbegu katika miezi 2 ijayo, Misoi akiangazia athari kubwa za mpango huo katika uzalishaji na kuleta ajira.
The country currently is producing 5 billion liters of milk, but we are intending, or the goal of the government is to double the volumes to 10 billion by the year 2027. And dairy goat is part of the milk that will contribute to the volumes that we are looking forward to produce by the end of 2027 to be able to support and to feed the nation, to also create employment and to ensure that our farmers get profit from their enterprises.
James Muremi, mmoja wa wafugaji wa mbuzi kutoka Kirinyaga, alielekeza shukrani zake kwa KAGRC kwa mpango huo, wakati huo huo akiwahimiza wafugaji wengine kuhudhuria hafla kama hizo, akisema kuwa zinawaelimisha wakulima kuhusu mabadiliko mapya katika ufugaji.
Ukiwa na mbuzi kama mbili, uende uwe ukiwa una breed, una breed, una breed, utapata breed nzuri.
Mbegu zilikuwa hazipatikani kwa urahisi, na tena tena tulikuwa ukiona mbuzi yako inataka dume, tulikuwa tunakimbia tu kwa majirani mwenye anaonekana kama ako na mbuzi mzuri. Mambo ya maziwa, niseme maziwa ya mbuzi ni iko na ready market, sababu ni vile hata haionekani, hata haitoshi in the community.
Huku ukosefu wa mbegu bora ukitajwa kuwa mojawapo ya vizuizi kubwa katika kuboresha uzalishaji wa nyama na maziwa ya mbuzi nchini, mbinu za kipekee kama vile artificial insemination sasa zaaminika kuwa njia bora ya kuwapandisha wafugaji katika nafasi bora ya kukabiliana na mahitaji yanayozidi ya maziwa na nyama.
Mbuzi, you can manage the microclimate.
James Baraka, Runinga ya KU.